Tunashukuru sana kwa mgeni wetu aliyokuwa hapa afisa tawala wa wilaya ya Momba, kwani tumeacha nani, ametuachia pengo sana. Pengo hilo upande wa wazee, upande wa vijana, upande wa wanakijiji wote, kwa sababu alivyokuwa anapenda watu na kupenda vijana wote. Hii mnayoiona ishara hii zawadi, hii zawadi ni ishara ya upendo. Upendo kwetu Kinyamwanga na mila, mtu anayekupa kidogo, siku nyingine anaweza akakupa kikubwa. Tunachokuomba ndugu yetu, mtoto wetu, sisi wazee wetu tunakuita wewe ni mtoto. Hii baraka uliyopandishwa cheo sio kwamba labda imefanyaje, ilipangwa kwa Mungu, lakini kwa Mungu ni baraka za wazee wanakijiji wa hapa, ndio maana ukapata hicho cheo kupanda. Ingawa watu tunasikitika, tunasema pengo, lakini ni baraka hiyo, ni vizuri zaidi kuliko angekushusha cheo. Tungesema la, kumbe kijana huyu tulikuwa naye vizuri, vipi tena umeondoka vizuri na nini. Na siku nyingine utukumbuke sisi wazee na vijana hao. Mpaka mmoja nilikuwa nimekaa pale akasema, unaona hiyo pengo sasa, vijana ataanza wizi.
Basi naomba uende salama baba. Ukifika huko endelea kuwapenda kama ulivyokuwa umetupenda sisi. Nimelia sana kwa uchungu.
Bwana Tindingoma, kwanza hiki kitu kwangu tangu nimefika umri huu sijawahi kukiona. Yaani inadhihirisha kabisa kwamba huyu mtu umeishi naye vizuri kwa amani kabisa. Sasa anaenda Kahama, na mimi picha niliyoiona hapa nitakwenda kuambia kwamba jamani, huyu mtu kule alikotoka alikuwa mtu wa watu. Sijui kama sisi tunaweza kumlea kama mlivyokuwa mnamlea nyinyi. Kwa hiyo nawashukuru sana, yaani mlivyoonyesha tu hivi, kwa sababu sio kitu rahisi. Ni kitu gani ambacho amewafanyia? Kuna wengine walikuwa wanapita pita huko hawanijui, unakuta wanalia, wengine wameinama wanalia tu bila sababu. Yaani badala kwamba ya sherehe wanaonekana kama wako kwenye matatizo, kumbe ni sherehe ya mtu. Basi kwa hiyo jamani, tunawashukuru sana, nawatakia kila la heri. Tuombeeni tufike salama tunakokwenda. Nawashukuru sana Wanatindingoma.
Asante sana.